Wewe utaenda kumsupport na wizi wake? Hauwezi, ni ngumu sana. Kwa hivyo kama Cleophas Malala ni Mluya, hata mimi ni Mluya. Lakini institution ya shule, hauwezi peleka siasa kwa shule, hauwezi peleka siasa kwa hospitali, hauwezi peleka siasa kwa kanisa. Hiyo tumekataa. Mimi nasema hivi, Malala anafaa achukuliwe hatua iliyo kali sana, maana hiyo ni kuincite watoto wa shule. Hiyo ni kama kupiganisha nchi. Na sisi
Order kidogo, order. Yuko na swali?
Thank you very much, Bwana Speaker, sir.
Ni swali ama information?
Niko na swali kwa huu member.
Yes. Yes.
Mwaka jana huyu Cleophas Malala ambao unasema kwamba anafaa kuchukuliwa hatua, alikuwa na shule the same same amekuwa na Butere Girls. Huyo Malala moja. Huyu Malala moja ameandika hizo mambo ya sahiri karibu 88 na si shule ya kwanza kwa hii Butere Girls. So ukiwa kwa floor usileweshwe na serikali. Serikali huwa wanakula wanawe, watakukula hadi wewe.
Sawa. Wacha nikwambie, hiyo ni kunitishia ama ni nini?
Information. Order, order, order.
Hiyo ni information sijaielewa.
Order.
So hiyo wacha nikwambie, mimi sitatishika mimi sitatishika na sitaondoka. Mimi na siogopi kusema. Mimi ni serikali ndani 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 kabisa. Mimi silipwi ndo nianze kutetea Ruto. Mimi nimependa Ruto kutoka ndani ya moyo na nimependa uongozi wake.
Thank you.
So kwa hivyo acha nikuambie, ukikuja kunitishia, hiyo ni kelele ya chura yenye haiwezi nyima tembo kunywa maji. Na mimi nitaendelea na serikali. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi kama Heart of the Lion, mimi siwezi support kitu yenye Malala amefanya. Hiyo ni kinyume cha sheria. Na mimi nasema Malala achukuliwe hatua, achukuliwe hatua.
We, nani?
Hata anafaa saa hii afunguliwe mashtaka na awekwe ndani.
Spika, swali. Spika, Spika.
Maana hiyo ni kama kuleta nchi watu waanze kupigana.
Memba, tulia, tulia, kuna swali.
Hiyo ni njia moja ya vita. Hiyo ni njia moja ya umwagikaji wa damu.
Sawa, sawa, tulia, kuna swali. Keep uliza swali. Order, order hapo.
Spika, mimi nilikuwa na swali kwa memba mwenye yuko kwa floor. Amesema Malala alikiuka, alifanya kinyume na sheria. Alikiuka sheria kwa kutunga shairi. Nataka atuelezee ni kipengee gani kwa katiba inapinga utungaji wa shairi kwa Malala. Swali ya pili ni hii. Swali yangu ya pili ni hii. Ili hii shule yenye Malala
Order hapo bwana. Order hapo.
alitungia shairi ilikuwa kwa mashindano. Na wenye walikuwa wanashindana na wao, kuna daraja zenye walipita kufikia hapo. Ni nini ilifanya hii shule isiangushwe na hawa watu kama shairi yenyewe ilikuwa na uchochezi?
But keep hiyo nini ya pili shairi. Acha memba aongele akujibu, alafu mimi nitakuinform kuhusu mambo ya mashairi shuleni.
Unajua, sometimes watu tuache kukua blind.
Nataka kusikia nini?
Tuache
Nini?
Acha
kublindiwa.
Kipenge yake ya katiba ndio nataka kusikiza.
Nasikia? Wacha tuache kublindiwa.
Wacha kupiga kelele.
Sometimes hata kuna
Tunataka hapa tuna debate sasa.
zile nyimbo unaweza pata mtu ametunga wimbo, ni wimbo ya kumwaga damu, ni wimbo ya kutenganisha Wakenya.
Tunataka kuweka serious.
Wacha tuseme hivi, haitakuwa ati mtu mnatumika mkuje mgonganishe Wakenya. Sisi tunajua Malala anatafuta kutrend kama PK. Vile alienda kupigana, alienda kupigwa kofi ya trend. That hiyo ndo barabara wanatafuta. Na mimi nasema vijana, viongozi wa Luhya bwana, muache kutuchezea PR. Muache kutuchezea PR viongozi wa Luhya. Watu kama kina PK, watu kama kina Malala. Mwingine hapa alikuwa class 7 akapatiwa Minister of Sports. Mnataka kutuchezea akili bwana. Sisi pia sisi ni Waluya na tunakuja kukua viongozi. Na hatuwezi kuunga uongozi wa kutenganisha Wakenya, uongozi kama ilikuwa ya Gachagua ya kukuja kusema sijui mambo na ukabila, ndio mnataka kutuletea tena hiyo uongozi. Mimi ile kitu nasimama hapa nasema, nitaongea na ukweli.
Speaker, swali yangu haijajibiwa.
Hatutakubali kiongozi anakuja kututenganisha, anakuja kutugonganisha, anakuja kutaka nchi tuanze kupigana. Hiyo hatukubali. Tumekataa uongozi kama hiyo. Sisi tunataka nchi ya kwenda mbele. Kama Malala yeye amejua akienda kufanya hizo drama zake ndo aweze kutrend, hiyo ni yake. Na achukuliwe hatua iliyo kali. Hata Mackenzie tunamuona ako ndani.
so hapo order, order, order member. Hapo ndio umeulizwa swali. Ni sheria gani?
Yes.
Wacha ni muinform speaker.
Yes.
Speaker, wacha ni muinform.
Thank you very much, Bwana Speaker.
Speaker. Speaker.
Uliza, niko tayari kujibu.
Spika, wacha nini kwa hizi kamera. Spika, nilikuwa nataka kuinform msemaji mwenye yuko kwa floor akisema Malala ana incite, ana uchochezi na anataka kupiganisha Wakenya. Kwanza hiyo ni moja zile vitu wanasema uongo. Kwa sababu kuna kitu ya kwanza, Mheshimiwa Spika, kama unaenda kasoro na maadili ya nchi, kuna commissions zenye zinakuangalia. Tukiwachana na commissions zenye zinakuangalia, Mheshimiwa Spika, hii mchezo tu yenye hao watoto walikuwa wanaigiza, hiyo poem yenye hao watoto walikuwa wanaigiza, kuna ngazi ya kwanza ilipita kutoka kwa district, kwa county, kiza Mheshimiwa Spika, mpaka national. Alafu ikifika national wakapetition, wakapeleka kesi kotini kuhusu hii.
Yes.
Hii ni ya 2013. Unaongelea 2013.
Mheshimiwa Spika, hii Mheshimiwa Spika,
Unaongelea 20 hii hakuna pale penye petition ilipelekwa.
Nyamira Court.
Ah ah.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Nyamira Law Court.
Endelea, endelea.
sikiza tu, mimi nikupe information. Kabla hii mchezo ifanyike, kulikuwa na court order ilikuwa kwa hiyo mchezo. Kuna court order ilipresentiwa kwa hiyo mchezo, ikisikiza ile kesi wakasema wanafaa kuendelesha kwanza kucheza hiyo mchezo ya kuigiza. Umeshika Mheshimiwa Spika. Na sasa mimi swali yangu inakuja aje? Kama court order iliwakubalisha waendelee, ni nini ilikuwa inazuia askari wakuje kuzuia na kushika Malala?
Sawa Kim. Malala Kim, acha nikuinform.
Mkuje na vitu za halali.
Malala amekuja na Kim.
Kuja na vitu za halali.
Mtu mwenye alistopisha Malala akikuja na hiyo story zake ilikuwa 2013, alikuwa Uhuru. Hiyo koti unasema ilikuwa ya 2013 ya Uhuru. The same same school. The same same school. The same same scenario. So saa hii hakuna kotini yenye imeenda.
Nyamira Law Court.
Hapana.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Order, order, order. Order hiyo kitu. Order, order, order. Order, order, order.
Nyamira Law Court.
Order, order.
kidogo Mheshimiwa Spika.
Kuja na evidence.
Law Court.
Tulia.
Kidogo.
Tulia. Acha jibu hiyo swali.
Kwani sisi wa Kenya hapa Kenya?
Ah, wapi?
Speaker,
Speaker, deal with
Mano kata kawuono kabo wuoyo ka jogi ok ane ka jogi nigi sense.
Toeni evidence. Mimi wacha nikuambie, sitaongelea kitu yenye haina evidence.
Mano kata kabo wuoyo kae.
Hiyo ni kama kupiga kelele. Na mimi sitarudi reverse, mimi naenda mbele.
Maduong'
Sawa sawa.
Hiyo ni vitu haina evidence. Wewe mwenyewe kama mwenyewe evidence ilete hapa. Sisi vitu kama hizo vitu za 2013 hatuwezi rudishiwa, hii ni 2025. Kwa hivyo ile kitu yenye iko muache kuturudisha nyuma.
Namba ulikuwa namba
Nyamira.
5.
Nenda namba 6.